Ni ya wazazi, especially single mothers. Wacha niwaambie, watoto wenye wamelelewa na wazazi wawili, kitambo aenda achukue mafuta akuja achome shule ni ngumu sana. Lakini hao watoto wenye wamelelewa na mama peke yake, hao mama ni vichwa, hao wasichana kwanza vichwa ngumu, don't care. Hata tafuta kijana mwenye amelelewa na mama uone, kukupiga nyongolo ni rahisi sana. Nakwambia ukweli. So hii shida ya shule lazima turekebishe, na watu ambao wanafaa kurekebisha hiyo maneno ni serikali. William Ruto ndiye anafaa kurekebisha hiyo maneno na Minister wa Education. Shule ilichomwa, si kuona huyu education anaitwa nani?
Wewe angalia, angalia, angalia mkono yako.
Huyo mtu wa education Kigosi, sijui Kigosi Mugamba, sijui Mugamba, sikumuona hata akichukua gari akienda kwa hizi shule zenye zinachomeka. Kazi yake amekalisha matako wapi? Kwa ofisi. Si ni ukweli amekalisha matako kwa ofisi? Kwani hiyo ni mbaya? So mimi wananchi, wacha niwaambie kitu ambaye inatukula kama Wakenya ni vile tuliweka serikali ambayo haina haja na masomo na watoto. Kama tungekuwa na serikali ambayo iko haja na masomo na watoto, watoto angechoma shule. Mimi nataka kuambia hivi, kulikuwa na CS hapa wakati alikuwa CS wa education, kitu ikifanyika shule pap amefika.
Maneno. Wala
Nakumbuka hii shule ya Jogoo Road, kuna jamaa alikuwa anavukisha watoto kwa barabara, forward kambonda akakufa. Matiang'i alifika kwa hiyo shule, mtu tu hata sio mwanafunzi, anafikishanga tu watoto wa shule, wakaenda wakaweka bumps hapo kwa shule ili gari zikipita zisibonde watoto. Nyinyi mumeona huyo Ogamba akienda kwa shule yoyote? Hata mmeona William Ruto akiongelea maneno ya shule? Hakuna, because they don't care about the future of this country. Mimi nataka
Order.
An information.
Can you inform the member?
Mr. Speaker, let's avoid perjury.
Paradox. Hajaelewa perjury.
Wewe ongea kizungu rahisi, acha kushinda hapa budget.
Huyo ni mtu wa pikipiki aelewe.
Mr. Speaker, Mr. Speaker, Comrades Power, Comrades Viva, let's not insinuate a lie in this bunge. We have to protect the integrity of this bunge.
Don't insinuate.
Mr. Speaker, when Utumishi got banned, we all witnessed Ministry for Education together with
Yes.
But too late.
Minister for Internal Security ambaye alikuwa ni ambaye nani Kipchumba Murkomen with the Minister for Education waliassemble na wakapay the homage, the visit to the Utumishi. Let's not, Mr. Speaker, let's not bring in perjury in this bunge, Mr.
Wewe ulikuwa unatoa swali
Speaker.
Mr. Speaker, Mr.
Order, members.
Speaker, huyu jamaa hakuna kitu ananiambia sababu
We, huyu jamaa hakuwa anakuuliza swali.
wakati hiyo shule ni sawa sawa, wakati hiyo shule ilichomeka, mimi nilikuwa natarajia hiyo siku huyo minister afike kwa hiyo shule.
Alikuwa anakuinform.
Alifika after 3 days. Wacha kunisumbua wewe. Mimi wacha niwaambie hivi, wacha niwaambie hivi, serikali ambayo iko kwa mamlaka haijali maneno ya education. Ukisimama hapa useme hakuna chakula kwa shule, si wazazi wanafaa kupeleka chakula kwa shule, serikali ndiyo inafaa kupeleka chakula kwa shule. Lakini sasa mimi nataka kuambia Wakenya, 2027 mchukue serikali ambayo inafaa, na mwenye atatengeneza maneno ya education ni Fred Okengo Matiang'i. Huyu atatengeneza hii maneno ya education mzuri sana. Mnanisikia? Mpigie Fred kura, sawa?